Kwa mkono msikia anacheka. Sasa wakati mwingine unaweza ukajinyanyua hivi, lakini ukumbuke ana pingu huyu. Anaweza akasema bwana RPC usiondoke hapo, ondoka naye. Sasa watu wanalalamika, shehe wetu, shehe wetu, ndio ushakwenda kwanza. Mpaka na Rashid Sefu wajua bembeleze, ushakaa ndani kule. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ndio mwenye shughuli hii. Huko ulikopita ulizungumza na nani unajua wewe. Mimi umenipa tu taarifa. Shehe wa mkoa, naomba uje uongoze jambo lako. Na mimi nakushukuru kwa heshima ambayo mmeendelea kulipa baraza, na baraza linaendelea kuahidi unyenyekevu mkubwa na kufanya kazi na nyie katika misingi iliyo bora ya haki ya bila kumdhulumu mtu. Nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa kukualika hapa sasa uzungumze na hadhira hii ambayo sasa iko tayari kusikiliza. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.
Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, Shehe Kabeke, wajumbe wa Baraza la Ulama, lakini pia viongozi wetu wa dini, maaskofu ambao wote mko hapa, rafiki zangu ambao mnafanya kazi vizuri na mimi, wazee wetu, wafanya biashara wakina Mzee Rashidi, Mzee Manjiti na wenzio, na wazee wengine wote ambao mko hapa, kamati ya usalama ya mkoa iko hapa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru mabenki, benki ya watu wa Zanzibar PBZ. Mwaka jana Rais wa Zanzibar alikuja hapa akatuambia anataka kufungua tawi la PBZ, tulimpa ushirikiano na tukafungua tawi. Kwa hiyo meneja, karibu sana. Lakini pia benki ya Azania. Azania tumefanya nao mambo mengi sana kule mkoa wa Mara, na mwaka huu tulipowaomba wakakubali tena kushirikiana na sisi. Lakini yale tuliyoyaasisi kule mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, wanayaendeleza. Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini benki NBC ni benki yetu kwa sababu serikali ina hisa NBC. Nafikiri asilimia 30. Yuko wapi meneja? Asilimia ngapi? 30. Kwa hiyo ni benki yetu, benki ya wananchi. Na wananchi hapa sikusudii wale wa Dar es Salaam Young Africa, ni benki ya umma. Lakini NMB pia ni benki yetu, ni benki ya umma. Serikali tuna hisa zetu pale asilimia na wenyewe karibu 30. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hali kadhalika benki ya CRDB ni benki yetu sisi, ni benki ya Watanzania. Lakini KCB Bank, benki ya Amana na benki ya Exim ni benki ambazo kwa mkoa wa Mwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana mameneja kwa kuwa watu wasikivu sana. Lakini pia niwashukuru watu wa Benki Kuu wako hapa BOT. Mimi niliwaita nikawaambia tunao utamaduni wa benki au taasisi kutaka kutoa futari kwa wananchi, lakini nyie peke yenu mko taasisi zaidi ya 10, tukiongeza na taasisi nyingine. Kwa hiyo mkisema mkuu wa mkoa leo aje hapa, shehe wa mkoa aende pale, tukasema kila benki wanaweza wakafanya futari zao kwa ajili ya familia zao za kibenki. Lakini kwenye futari pia tunakumbushwa kuwajali yatima na wajane. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema niwaonyesheni biashara itakayookoa na moto siku ya Kiyama. Biashara hiyo sio nyingine, ni kukimbilia dhiki za yatima na wajane. Kwa hiyo ukifanya biashara na kundi hili, malipo yake ni makubwa sana. Kwa hiyo nikawaambia benki, mimi nafikiri vituo vyote vya watoto yatima vya hapa Mwanza tukutane nao, wao na walezi wao, tuweze kufuturu nao, kwa sababu hawa tunao maelekezo ya kufanya nao biashara. Kwa hiyo ndio maana mtaona tulioita zaidi hapa ni wao, lakini wasingeweza kuwa wao bila sisi viongozi pia kuhudhuria. Kwa hiyo mtu mmoja alinipigia, mimi mbona hujanialika? Nikamwambia wewe sio katika yatima wala mjane, wewe ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo mimi siku nikifuturisha nitakuita, kuna ubaya gani? Kwa hiyo hatujawaalika watu wengi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kuwaalika. Kuna corporate iftari, lakini pia kuna iftari ya walengwa. Sasa corporate iftari ni iftari ambayo ile ambayo shehe ameielezea hapa. Tunakutana, Tunapiga vitu vyetu, unashika hapa kidogo, unashika pale, ulioalika wote ni katika wale wale corporates, katika wale investors, katika wale. Sasa ile ni iftari kwa ajili tu ya kujenga mahusiano yetu, kama ambavyo hata mimi naalikwa kwenye nyumba za baadhi ya watu hapa, tunakwenda tunafuturu kiurafiki, kiujamaa. Kwa hiyo ndio maana tukasema leo dhima ya futari yetu ni kukutana na makundi maalum. Na shehe wa mkoa utakumbuka kwamba kabla ya kundi hili tulifanya pia futari maalum na watoto wa mitaani. Sasa nikaulizwa swali, hao mbona wengine hawafungi? Tukasema nimeamua kuwaita. Katika dini ukimlisha mtu hata chakula yule ambaye hana uwezo wa kula chakula, hiyo ni jambo jema, na mambo mema ndio yanayosisitizwa katika dini. Kwa hiyo wakati mwingine sio lazima ufanye kwa nia ya kufuturisha, unafanya kwa nia ya kufanya tu jambo jema. Kwa hiyo nikamwambia watoto wa mitaani hawajafunga lakini wana njaa. Kwa hiyo nimewaita tule nao, lakini pia tuwasikilize kwa nini wako mitaani. Na nafikiri wengi tulijifunza. Na miongoni mwa 90% ya tuliowahoji walisema baba na mama walipozinguana mimi nikaona wananichosha niingie zangu mtaani. Kwa hiyo 90%. Kwa hiyo hii inatusaidia sisi kukumbuka kwamba tukisambaratisha ndoa zetu huko kwenye nyumba zetu, watoto wetu nao watakuwa victims na ndio watakaoitwa watoto wa mitaani. Lakini inatukumbusha kwenye dini, mimi sio msomi lakini nimepita pita kidogo katika mada ya ndoa na talaka. Ndio maana tunasisitizwa shehe wa mkoa, tukiachana tuachane kwa wema, ili hata tuweze kuhudumia watoto wetu wasigeuke kuwa watoto wa mitaani. Tukiachana kwa chuki, tukiachana hatusalimiani, maana talaka inaruhusiwa na ndio maana kuna aina za talaka. Kwa hiyo lakini tunapoachana tuachane kwa wema ili tusizalishe kundi la watoto wa mitaani.